Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kisa kwa jina ukweli ni huu. Kwa nini tukachagua kusema namna hiyo? Wengi huathirika kwa kuona na pengine akaamini akionacho zaidi ya kile kielezwacho asokiona. Kivipi? Asema tulikuwa tukisoma, mwenzetu alikighushi katika mitihani na akafaulu. Akiambiwa twalii bwana, study, kufaulu bila kustadi ni jambo haliwezekani. Yeye alikitegemea kughushi, sema sijui gomba gomba, sio ilita gomba, kitegemea gomba, na amefaulu, mepasi wa kwanza ni yeye. Kadhalika mwanamke, tulia, hutolewa wewe, kuwa makini, hata uhasharati, hata ushambenga, hata uzinzi, hata umalaya, na ameolewa. Kwa hakuna malaya kama yeye. Si tuketize majumbani, tumeisitiri, tumemcha Mungu na hatupati waume mpaka leo. Wale walioko mandiani, wale wajiuzao kwenye mafacebook, wale wasokuwa na haya, wasokuwa na heshima, wasokuwa na murua, kila siku huposti picha hii na hii, tena tupu tupu, hawamuogopi Mwenyezi Mungu, na amepata mume akamuoa. Usidhulumu, usinyang'anye, usipokonye, usiibe, usichukue haki za watu. Utaishi, utapata mitihani. Alikila mali ya watu, akinyang'anya watu, akidhulumu watu, akipokonya watu, na akiishi vizuri. Ishi maisha mazuri kwa mtazamo ule mtazamaye, anamuona huyu aishi maisha mazuri, ana majumba mazuri, ana magari mazuri, akipita watu humpigia makofi, akialika watu, watu humualika. Huyu atamwalika na shughulini, huyu atamwalika na shughulini, huyu atamwalika na shughulini. Shekhe, nyinyi maelezo mwelezayo ni vipi? Waman aradha an dhikri fa inna lahu maishatan lanka, asofuata mipangilio yangu ana maisha ya dhiki. Mbona si twawaona hawa na furaha? Mbona twaona hawa ishi vizuri? Mbona twaona hawa wapendwa? Mbona twaona hawa waheshimiwa? Wakitaka kukata tikiti upewa bure. Nyi mashekhe mkienda kukata tikiti hata kupunguziwa, licha kupewa bure, hata kupunguziwa hamupunguziwi. Sasa mwenye maisha mazuri ni upi? Yeye kama kuna mtu uko siti ya Mbeya ataondoshwa, ambia tulikuuzia kwa makosa, hii siti ilikuwa ina wenyewe. Wewe ukenda siti tupu ya mbele uambiwa haa, imejaa, iko ya nafasi ya nyuma. Sasa shekhe mwenye maisha mazuri ni wapi? Akaetio msikitini, aloshika Qur'ani, asokosa swala za jamaa, asoangalia wanawake. Huyu kila ukimuona mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu, mara kwenye maovu haya, mara kwenye maovu yale, mara ametukua ardhi za watu, mara amekula mali ya watu, mara amenyanyasa watu, mara amepokonya watu, na yuaishi bukhair wa 50 fi qararin makin. Haya maelezo gani? Ilikuwa mwanamke yuaishi maisha mazuri, muhtajiba, ajiheshimu, yuajistiri, yuavaa vizuri, hatoki na manukato, hatoki amejipamba, haojulikani na wanaume, hakuna muulizaye. Kaona na mimi ngojea wendani wangu, angalia pata vosenti kwenye TikTok. Akaanza kuvua hijabu, kaanza kujipamba, kaanza kujitangaza, meingia kwenye maradhi ya siasa, Maovu ya siasa, amekuwa kwenye majukwani yeye namba 1, huteza juu ya majukwaa, na akapata na mume, akapata na kheri, si unapata na kheri. Sio ameolewa akarudi tena kuistiri. Ameolewa na yuendelea vile vile, hajifiniki, haoni haya, hana ghera, hana heshima, hana murua. Na mifano chukua mingi sana. Ilikuwa ustadhi akiishi maisha magumu, akiishi maisha ya udhalilifu, akiishi maisha ya unyonge. Meata ustadhi sasa yoyo huitwa yoyo, sio? Sasa amekuwa swaga, amekuwa DJ, angalia amekuwa maarufu. Alikuwa akitoa na shida, hakuna muiwae mpaka tuzwe 50 mpaka 50. Sasa mwimbaji huimba nyimbo, angalia, angalia alivyokuwa maarufu, angalia alivyotambulikana, angalia ajulikanavyo. Si ndio hivyo? Ilikuwa kijana mashallah mzuri, hakosekani kwenye mahala usifiwa Mtume, hakosekani kwenye ikawa hakuna mjuae, la ya'ba'u bihi ahada, hakuna anayemtambua. Hata meingia kwenye madisko, meingia kwenye madansa, meingia kwenye manyimbo, meingia kwenye ulimwengu. Sasa angalia namna anavyoheshimika. Na utakuta kuna watu waathirika kwa haya. Mmoja linaloathiri, ukaona watoto hawapendi kusoma madrasa, auliza madha baada almadrasa, nikisoma madrasa kisha nitakuwa nani? Kama yule shekhe, ungoje mpaka msikitini mtu aje akwambie nitaka kuzunguliwa ndo apate siku hiyo ale kuku. Nitasoma skuli, nitaka kuwa kama governor, nitaka kuwa kama senator, nitaka kuwa kama MP, nitaka kuwa kama, yani huathirika kwa kuona, akaona ndivyo maisha, ndivyo ulimwengu, yatakiwa uwe hivi. Juu ya kuwa aona kwamba wale ni watu wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukiangalia kiukweli wao ndio wamefaulu katika maisha, wao ndio wanaishi maisha mazuri, na dunia yawajia kila pande. Leo ukamsikia uko Dubai menunua saa milioni kadhaa, leo ukamsikia yuko Thailand menunua kiatu tu milioni kadhaa, leo sijui yuko London. Shekhe hata visa ya umra hawezi kupata. Lia hawa wentakapo wenda. Twatakiwa tufahamu kitu kimoja. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun. Hakuna kitu hatari katika maisha kuwa wewe uko kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu na mambo yako ya kuendea utakavyo. Ni hatari sana. Nitakupa mfano. Tujalie wewe umekwenda kwa daktari. Daktari unayemwamini. Sikiza kwa makini hapa. Umeenda kwa daktari, daktari unayemwamini akakwambia, mzee, pressure sasa imeshakuingia, sukari imeshakuingia, lakini usijali we kula sukari hakuna neno, kula chumvi. Kweli utamwona yule daktari kwako wewe ni nani? Adui. Yumla kwa mimi nina matatizo, kisha uniruhusu vitu ambavyo kwamba najua nikivifanya vitazidi kuniletea. Ndio mfano mdogo. Kwa kuwa wewe huko kwenye laini ya sawa na Mwenyezi Mungu bado yuwakupa neema za dunia. Yule ambaye kwamba ukitaka kujijua, je, wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu, ni wakati ukikosea kidogo Mwenyezi Mungu akuletea notice. Hawezi kuambiwa baba ampenda mtoto wake wakati anapomuona mtoto wake yuatia kidole kwenye plagi na plagi iko on, aseme mwache mara ya kwanza, papo hapo, hey, hatari hiyo. Ampenda, hataki mwanawe, au yuateka, tuseme yuateka keni ya jiki yuatia kwenye glasi ataka kunywa. Hey, usinwa ni jiki hiyo, itakuua wewe, itakuchoma maini. Hawezi kumwacha.
Lakini ikiwa ni ambaye hampendi, sema leo shamaliza deal. Sasa Mwenyezi Mungu ampendaye akikosea kidogo tu yuamrekebisha, yuampa barua. Mara ukaona umegongeka na hili, mara ukapata mtihani hunu, lakini wewe huko kwenye njia sawa na mambo ya kuendea sawa, hatari, hatari kubwa sana. Lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu ana tabia ya istidraj li ahli almaasi, kuwapa nafasi na kuwaachia kamba wale wanaomkosea, wale wanaenda kinyume na mafundisho yake, na huwafungulia milango ya kila kitu watakacho. Watakuiba, njia nyepesi iko. Ukasikia mtu ameiba milioni 100 na mpaka yeye hufanywa uchunguzi, na mtu ameiba 5,000 ameshikwa haraka. Hela 5,000 na milioni ionekana haraka, akaona watanishinda mimi hawa. Sisi tumesoma bwana, ule ni mjinga bwana, utakwendaje iba vile bwana, lazima ushikwe. Kalia, ukiiba iba, Waswahili kwambia ukila uyusi kula wa ndovu. Ukiiba iba bilioni kadhaa, hakuna lolote, hakuna lolote kwa Mungu au kwa hapa duniani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafungulia milango kila kitu, wakasahau malengo ya duniani ni kitu gani. Wale wanaomkosea Mwenyezi Mungu na maisha yao yakenda sawa, husahau kama yeye ameletwa hapa, wama khalaqtul jinna wal insa illa, akasahau kwamba mimi kuna na hisabu, akajipangia. Hebu tia akili mwanamume, usijiendee. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani, falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale walikikumbushwa. Mwanadamu, tia akili, tia fikira, tanabuhi. Wao wakajisahauzisha, hakuna lolote, nawe story tu hizo. Wangapi wamekula mali, wangapi wamekula mali ya kaunti, wangapi wamekula mali ya watu, wangapi wamekula mirathi za watu, hakufanyika lolote. Fatahna alaihi abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Wewe ataka mlango wa nini? Wanawake wakupende, wanawake wote wakutaka wewe. Taka milango ya nini? Watu wakuheshimu, watu wote ukuheshimu wewe. Wataka milango ya nini? Uendapo ukubaliwe, visa uombayo wapewa. Omba visa ya mahala popote utapewa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu, mpaka walipofurahi, bima utu, kwa kile walichopewa, wakaona washapata kila kitu. Akhadhnahum baghtatan, tuliwapatiliza hapo hapo, hapo hapo tuliwapatiliza kwa mauti. Kishtuka ataka kutubia ya wapi? Fa idhahum mublisun, wameangamia, wameingia kwenye hasara. Kwa nini? Hawakutanabahi. Walitanabahishwa wakalalamika, walitanabahishwa wakadharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatiliza, hawana tena nafasi ya kurudi nyuma. Watamani wawaregeshee watu haki zao, hawawezi. Watamani waombe msamaha, hawawezi. Ukweli ni hunu. Usiathirike kwa kumuona mtu yuko kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu ukaona hoyo ndo alofaulu. Ukweli ni hunu, yule ambaye kwamba hana pakulala, hana pakula, hana pakuvaa, lakini yuko kwenye mstari wa sawasawa yuamtii Mwenyezi Mungu, hoyo ndo athirika naye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.